Nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe nyote tena wale ambao mnasikiliza channel hii yangu ya Kiswahili. Naitwa Wilson Tayo, daktari mtume katika mwili wa Kristo. Niko hapa tu kuwapatia mbinu za kutatua matatizo yetu ambao tunapitia kila siku katika maisha. Yako mambo mengi ambao watu wanapitia, na maandiko inasema kwamba tuyalete matatizo haya yote kwa Yesu, ndiye anayetupatia amani. Sasa njia zake ni nyingi za kutupatia masuluhisho katika maisha. Mwingine anatupa mafunuo, anatupatia ufunuo mwingi, anapatia mwelekeo katika neno, anatupatia ndoto na maono, anatupatia mbinu nyingi za kuweza kututoa katika yale matatizo. Sasa leo nataka nikupatie mojawapo ya mbinu ambao unaweza kuitumia kwa wale ambao mmetatizika sana, na ni watu wengi sana katika mataifa mengi wamenitumia hizo malalamiko. Watu wanavunja nyumba zao wakiiba vitu, watu wanavunja maduka zao wanaiba vitu, majambazi wanaingia na mabunduki, wanalazimisha kuchukua pesa na vitu vya watu. Na pia kuna hawa watu ambao wanaitwa watu wa kukidnap, yani wale wa kuchukua watu, wanakidnap alafu wanaenda wanaweka mawe, wanaitisha hela. Hiyo yote ni grupu moja. Sasa waizi, wanyang'anyi na makidnappers wote ni kitu kimoja, ni maadui ambao wamekuja kukusumbua. Sasa leo nataka nikupatie, kuna video nyingi sana ambazo nimeongea habari za watu kurudisha vitu vile ambavyo vimechukuliwa, na kuna watu wametoa ushuhuda, wamefuata hizo mwelekeo wa video zangu, wala ambao vitu vyao vimechukuliwa na wakapata vinarudishwa. Kuna wengine walituma ujumbe kwangu, walirudishiwa pikipiki ilikuwa imeibiwa baada ya kufanya ile recipe ya mayai na siku tatu ikawa imerudi. Kuna mwingine hata TV zake zilirudishwa. Kuna watu wanarudishiwa vitu, ila kwamba wengine wanafanya lakini hawaoni matokeo. Sasa mimi nina jukumu la kupatia mbinu mbalimbali kwa sababu za kuweza kusaidia. Unaweza kosa kwa ili na ukafanya ili likalete majibu. Lakini kwa hii video nataka kuweka jinsi vile unaweza kumnasa yule ambaye amekuja kuiba, amekuja kukidnap, amekuja kunyang'anya, akaingia pale katika compound alafu akabaki pale pale asiweze kutoka. Yaani utampata amedua pale, amedua. Waswahili wanasema amedua. Yaani hawezi kuwa ana mwelekeo, ni kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Utafanya namna gani? Jambo la kwanza, tafuta kifagio. Tafuta kifagio ambacho kimeshatumika. Kifagio ambacho kimeshatumika, kimetumiwa tumiwa, ni vizuri kutafuta ile ambayo imetumika, hata kama si yako, bora ni kifagio imeshatumika. Jambo la pili, tafuta kitu ambao kinaitwa uzi, uzi mwekundu na uzi mweupe. Abeg, mweusi, mwekundu na mweusi, hizo mbili ndio utafute. Jambo la tatu, tafuta shindano mbili, hizi za kushona tu zenye zinaingia hiyo uzi, tafuta mbili. Alafu pia utafute kitambaa kadogo tu kekundu, kenye rangi ya nyekundu, Hiyo ndio utasaidika nayo. Alafu utafute ageta pepe, ile pilipili ya ageta. Nimezungumzia hii pilipili kidogo na kuna watu ambao wameiona. Sasa hiyo yote na kuonyesha hapa ni pilipili ya algeta. Hizo vitu zote na kuonyesha zinatakana zikuwepo. Sasa utafanya namna gani? Chukua kifagio, fungua, ukiweke ukiwa umekufungua namna hii. Alafu uchukue shindano. Unaona? Ukate uzi mweusi ule na ukate uzi mweupe kiasi fulani, alafu uingize katika shindano moja na ile ya pili pia ule uzi mwingine. Ukishafanya namna hiyo, zilinganishe katika upande wenye zinachoma, zilinganishe, alafu uzifungie pamoja vile nakuonyesha katika hiyo video. Unaona vile nakuonyesha hapa katika hiyo video, ndio ufanye hivyo. Sasa vile nimekuonyesha hivyo, utafanya hivyo. Alafu ukishamaliza, ingiza namna hii katikati ya hii kifagio, ingiza namna hii, uilaza hapa namna hii vile nafanya. Alafu ukimaliza, Sasa tafuta zile mbegu zako 21. Mbegu zako 21 kutoka kwa hii bonchi ya algeta. Tafuta mbegu 21, chukua moja tu peke yake, ishike namna hii kwa mkono, alafu anza kuizungumzia katika vidole vyako vile unataka. Kama unataka umpate pale ametua, kama unataka achukue kifagio afagie akiingia pale, kama unataka afanyike wazimu, kama unataka alale katika compound ile mpaka vile utampata, kama unataka abebe mzigo mkubwa umkalie akizunguka hiyo compound mpaka vile utakuja. Hiyo ni maneno yenye unatamka. Sasa hayo maneno ni ndiyo yale ambayo yatafanyika. Sasa hayo maneno unayazungumuza kwa algeta pepe, ile pilipili unazungumuza hiyo. Alafu ukimaliza unaiweka hapa ndani hivi. Ukishaweka hivi hapa ndani, sasa zile zingine mbegu 21 zimebakia 20. Hizo mbegu 20 zote utazungumuza maneno yale yale uliyoyazungumuza katika mbegu hii ya kwanza. Na nadhani tunapatana. Nafikiri wa Kenya, wa Tanzania, Uganda mnanielewa. Tunaelewana na wale mnaelewa Kiswahili katika mataifa ya Marekani wapi, naona mnaangalianga hii channel. Sasa nyinyi nyote nawaambia hivi ndio mnaweka. Ukishaweka pale, sasa funga. Ufunge pamoja, alafu ukishafunga pamoja chukua mbegu zingine 21. Omba nazo alafu uweke kwa mdomo. Ukishaweka kwa mdomo, anza kutafuna. Tafuna wakati zinaleta uchungu pale katika kinywa. Sasa ukifunga hii kifagio unatafuna. Alafu iongeleshe hiyo kifagio vile unataka iwe. Yale yale maneno ya moyo wako vile unataka ifanyike. Ongelesha. Kisha ongelesha, ndugu yangu, kaka, dada yangu. Funga na hii kitambaa cheupe chekundu. Ingiza kifagio kwa kitambaa chekundu, funga pamoja. Alafu ukishafunga nenda kaweke katika malango ya nyumba mahali inaning'inia. Najua watu watakuwa na maswali, hey, mtu akiona hiyo ni juu yako. Mtu akiona kwani hiyo ni boma yake. Unaweka kwa mlango wako kile unataka. Kile unataka, na wewe ndio unajua unatafuta nini katika hiyo. Unaweka. Yani hapa hii kifagia itakani kiwekwa chini ya ardhi, inatakana iwe juu ina hang. Yani ining'inie katika malango ya kuingia ama geti kubwa kuingia katika boma, unaweka pale. Katika hata madirisha unaweza weka pale. Bora umeweka mahali popote pa kuingilia. Sana sana ni malango ndio maadui wanaingilia. Sasa weka katika lango kubwa, unaweza tengeneza uweke katika lango ndogo ya kuingia kwa nyumba, namna hiyo. Kisha fanya namna hiyo, basi itakusaidia. Mungu atafanya kulingana na maneno ya kinywa chako. Kitabu kile cha Mathayo 12:37, kwa maneno yako mtu atatakasika, atahesabiwa haki, na kwa maneno yake atakuhukumiwa. Methali 6 mstari wa 2, umenaswa kwa maneno ya kinywa chako. Numbers, Hesabu 28:14, 28 nasema watu wale vile walivyonena katika masikio ya Bwana ndivyo atakavyo watendea. Utakaposema hili basi atafanya lile. Yesu akasema, amini amini nawaambieni, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Sasa hiyo kuomba kwamba mwizi apatikane na apate pale, abaki pale, atua, asimame pale, ama alale usingizi, ama abebeshwe mzigo mkubwa kwa kompa, ama aanze kufagia na hiyo kifagio compound yako, si maneno mbaya, ni njia ya kufundisha mwizi adabu. Ukishafanya vile, asa utampata yule. Jinsi ya kumfungua yule mwizi, kama ukimpata vile, ninakuadvise ni vizuri na kupa mawaidha uweze kumfungua kama umeita watu. Ita watu waone ili kuwe na ushahidi. Alafu jambo la pili, unaweza pia kuchukua video, ukachukua video yake kabla hujamfungua. Utamfunguaje? Tema mate mara tatu kwa mikono yako, alafu mpige kofi. Utakapompiga kofi mahali popote, atarudi kwa hayo akili yake timamu, na basi ataelewa ni nini imetendeka. Hapo ndiyo njia utafanya hivyo na utaona hiyo majibu itakuwa imetokea.
Labda ungetaka kuzuia wachawi kwa njia hiyo hiyo, wale uchawi na nini usifanye kwa kifagio hiyo hiyo vile umefanya hivyo, ongeza tu ile powder, ile unga wa kutokana mti ambao tunaita apple obo. Apple obo ni mti ambao wengi wenu hamuujui, lakini ile powder yake, ile unga yake ukiongeza pale ufungia ndani, basi haitashika wachawi, lakini itazuia, itawatishia, hawatakuja karibu. Basi hiyo ni njia moja ambayo ukifanya, yuko Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo maarifa ambayo Daktari Wilson Tayo amekupatia itakutetea. Karibu sana katika chaneli yangu tena. Shiriki na mtu hii maneno, share hii video na uipende. Utaona watu wanafaidika na watu wanapata mwelekeo. Mungu atawasaidia kutokana na maneno haya. Asante na Bwana Yesu awabariki na wape kibali tena. Tuonane mara ingine kwa video inayokuja. Bye bye.